Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum Dorothy Gwajima ameupongeza mkoa wa Mara kwa namna ambavyo amepambana na matukio ya utekaji na ukeketaji na unyanyasaji mpaka kufikia asilimia 28 tofauti na ilivyokuwa hapo awali, akieleza kuwa mkoa huu ulikuwa ni tishio. Waziri Gwajima ametoa pongezi hizo tarehe 9 Disemba 2023 katika kilele cha maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia uliohitimishwa kitaifa hii wilaya Tarime mkoani Mara ulipohudhuriwa kama mgeni rasmi katika uwanja shule ya Ingwe Sekondari iliyopo Nyamongo Tarime vijijini. Pamoja na hayo, ninayo furaha kubwa kuwapongeza watu wa Mara kwa maana kitakwimu mkoa huu Mara umepunguza mambo ya ukeketaji na unyanyasaji mpaka kufikia asilimia 28 mwaka huu kulinganisha na hapo nyuma ambapo namba ilikuwa ni kubwa kwelikweli. Sasa kama Mara wangeweza, wewe ni nani? Sambamba na hilo, Waziri Gwajima amesema bado ripoti zinaonyesha uwepo wa matukio mengi ya ukeketaji vijijini kutokana na jamii kutumia kivuli cha mila na desturi kutekeleza matukio yao. Ripoti bado inaonyesha ukeketaji ni mkubwa hasa katika maeneo mengi ya vijiji ambako elimu bado haijahitajika sana. Wengi wamekuwa wakijificha katika kivuli cha mila na desturi ambazo sisi kama serikali hatukubaliani nazo, isipokuwa katika mambo mengine ya mila na desturi nzuri pekee ambazo hazina madhara kwa jamii nzima ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza Dorothy Gwajima mara baada ya kuweza kuhitimisha siku ya uhuru duniani.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.